Ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika imechezeshwa jana huku Yanga ikipewa Mamelodi, lakini kwa mujibu wa mzee wa Jambia, kutokana na reaction ya mashabiki wa Mamelodi, aoni nafasi ya Yanga kuvuka hatua inayofuata, yani nusu fainali. Kutokana na hili, Privadinho amemchana mzee wa Jambia. HTM News tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Mzee wa Jambia awali yeye aliandika hivi: nimesikiliza reaction ya mashabiki wa Mamelodi jana baada ya draw, wanaitazama project ya Yanga Afrika sasa hivi na kulinganisha na ile ya kwao ya miaka 7 iliyopita. Yani Yanga hii ipo nyuma miaka 7 kwa Mamelodi, itakuja kufika Mamelodi walipo. Hii ni nukuu ya mzee wa Jambia. Lakini kutokana na hili, Privadinho, mkuu wa kitengo cha digital Yanga, amemchana mzee wa Jambia kwa kuandika hivi: ndugu yangu Oruma, unaijua Mamelodi ya miaka 7 ndio Mamelodi iliyobeba ubingwa. Pengine hujawaelewa mashabiki wa Mamelodi. Nafikiri mashabiki wa Mamelodi wanaona namna mradi wa Engineer Hersi unavyoshamiri. Salamu bwana Oruma. Wanaposema wanaiona Yanga kama Mamelodi ya miaka 7 iliyopita, wanaiona Yanga hatari bora na yenye malengo makubwa miaka 7 iliyopita. Sidhani kama wanaikebei na kuikejeli kama baadhi ya wachambuzi na waandishi wanavyofanya. Wanaheshimu mradi wetu. Tunajua Mamelodi wana dhamira gani, tunajua wapi wamekwama katika kipindi cha miaka 7. Ukitazama Mamelodi, ukiachana na msimu uliopita, imekwama robo fainali miaka 4 mfululizo. Mwaka 2021 2022 walitolewa na Petro Luanda, mwaka 2020 2021 walitolewa na Al Ahly, mwaka 2019 2020 walitolewa na Al Ahly. Katika kipindi cha miaka 7 Mamelodi hajawahi kuingia fainali ya ligi ya mabingwa isipokuwa kutinga hatua ya nusu fainali mara mbili. Maana yake ni nini? Wana mission ambayo haijakamilika. Tulishatoa ujumbe wetu shirikisho kwa akina Mazembe na wengine, huku kwa mabingwa wanako tuna salamu zetu. Hatujaja kushiriki kwa kutazama historia za watu, nasi tunakuja kuandika historia yetu. Kwa bahati mbaya sana, Yanga ipo Tanzania, sehemu ambao Watanzania wenyewe hawapendi kuona project zetu zikikua. Mjadala iliyopo kwenye media ni za kutishana na kushusha Yanga pasi kuheshimu mpira wa miguu. Tumesahau msimu wa kwanza Teu kwenye ligi ya mabingwa waliondolewa na Raja Casablanca. Tumesahau juzi Wydad ameshindwa kufuzu mbele ya kundi la vibonde kwake ukilinganisha na mafanikio yake. Tumesahau leo Berkane na Raja Casablanca hawapo mashindano ya kimataifa. Msimu uliopita Berkane hakutinga hatua yoyote ya makundi baada ya kuondolewa na Monastir, ambayo katika historia ya soka iliyoshiriki kwa mara ya kwanza CAF mwaka 2019. Sayansi ya soka haiongopi wala haitishi siasa za mpira. Kama kuna mradi makini na wenye malengo, tunaheshimu Mamelodi na tunajua ni mchezo mgumu sana, lakini tunaheshimu zaidi mradi wetu. Salam Oruma. Hii ni nukuu ya Privadinho, mkuu wa kitengo cha digital Yanga, akimjibu mzee wa Jambia Oruma mara baada ya kushare reaction yake ya mashabiki wa Mamelodi. Mashabiki wa Mamelodi wameonekana wakifurahia Yanga katika hatua hii ya robo fainali kuisaka hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.